Ni miezi michache tu baada ya wakulima wa miwa katika maeneo bunge ya Webuye Mashariki, Webuye Magharibi na Tongaren kutishia kuandamana kutokana na hali ya kucheleweshwa kukatwa kwa miwa yao na kiwanda cha West Kenya. Lakini kabla ya maandamano hayo, kiwanda hicho kimenunua matingatinga 18 yatakayowasaidia kubeba miwa ya wakulima kwa wakati mwafaka. Meneja wa uchukuzi wa kiwanda hicho, Gary Nicholas, anahoji kuwa matingatinga hayo yanapania kuwafaidi wakulima na kuhakikisha kuwa hawapati hasara tena.
Hapo tutaleta matinga mingi pande yenu. Hizi lalamishi ya miwa imekuwa mzee, hajakatwa, hajatoa permit. Mimi by mwisho hii mwaka hizo vitendo yote hakuna tena. Hizi tinga tunaleta hapo sio sababu ya kampuni, hii ni sababu ya makulima. Sisi nataka kusaidia makulima sana.
Ni hatua ambayo imepokelewa vyema na wakulima wanaosema kuwa watafaidika sio tu kubebewa miwa bali kubuni nafasi za kazi kwa vijana wa maeneo hayo.
Tumekuwa na shida wakati ambapo tumekuwa tukiharvest miwa yetu, inapatikana kwamba miwa inaharibika mashambani kwa sababu ya kuchelewa kuchukua.
Vijana wetu ambaye ni madriver saa hizi waanze kuangalia makaratasi yao iwe sawasawa. Makaratasi yao hiyo, nikisema makaratasi, license zao ziwe up to date, ili mashini ikifika they'll be given the first priority. Tusianze tena zimefika na tunaanza kulalamika, kwa sababu bila license huwezi pewa hiyo mashini.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kagwa.